Kwamba jana nilikuwa katika kata ya Mganza katika wilaya ya Chato kufuatilia tukio ambalo lilitokea la kupelekea mwananchi kufariki, lakini pia kupelekea kituo cha polisi kuchomwa. Na nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya usalama ya wilaya kwa hatua za haraka ambazo walizichukua. Kwanza kuhakikisha wale wote ambao wamehusika na tukio lililopelekea mwananchi yule kupoteza uhai wanakamatwa, wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini la pili, tumeelekeza kwamba kitendo kilichofanyika cha uvamizi wa kituo cha polisi ni kitendo ambacho hakikubaliki na hakiwezi kuvumiliwa na mtu yoyote. Na kwa mujibu wa taratibu zetu, mwananchi anapokuwa ana jambo ambalo hajaridhika nalo, ziko taratibu za kufanya. Wana uwezo kabisa wa kwenda kwa mkuu wa wilaya, na kama hawajaridhika wanaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa, ili kuhakikisha wale ambao hawajaridhika na kitendo hicho wanachukuliwa hatua mara moja, ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kusema kwamba polisi ndio moja kwa moja walishiriki kwenye kumuua yule kijana ni jambo ambalo nimedundia kamati, na kamati ile haiongozwi na polisi, inaongoza miongoni mwa wajumbe wangu wa kamati ya usalama ya mkoa. Kwa hiyo ni vyombo vyote vya usalama vya mkoa ndio vinaunda timu ya uchunguzi ili kuondosha dhana ya kulindana kwenye jeshi la polisi au kwenye vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo si kweli kwamba jeshi la polisi peke yake ndio litakalochunguza chanzo cha tatizo hili, nini kilitokea na nani alihusika. Badala yake ni vyombo vyote vya ulinzi na usalama na vitaongozwa na chombo kingine, lakini sio jeshi la polisi. Hilo la kwanza. La pili, katika swala la kujihami na kuhami kituo cha polisi, kuhami zana zilizokuwemo kwenye kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria linaruhusiwa kuhakikisha linatumia uwezo lilionao kuhakikisha linalinda si tu kituo cha polisi na zana zilizomo ndani ya kituo, lakini pia kuwalinda wananchi ambao wanaweza kuathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kutokana na jitihada hizo, wako wananchi wanne ambao walijeruhiwa na wakapelekwa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Chato, na jana nimepata fursa kwenda kuwatembelea na nimewaona hali zao zinaendelea vizuri, na mmoja hali yake inaendelea kuratibiwa vizuri kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi kutoka kwenye eza jeshi la polisi au kwa daktari ikithibitisha kwamba miongoni mwa wale wanne ambao walipata majeraha katika kuhami wananchi wasidhurike zaidi au kuhami jeshi la polisi lisipate madhara makubwa, ikiwa na pamoja na kulinda zile zana za jeshi. Hakuna taarifa rasmi kwamba kuna mtu au kuna watu ambao wamepoteza maisha kwenye zile jitihada. Kwa hiyo wananchi wale ambao walishiriki kwenye tendo la kuvamia kituo cha polisi, nimeshaelekeza kwamba lazima tufanye uchunguzi, tubaini kwa nini tumefika hapa, tubaini nani alihusika na jambo hili, kwa sababu kwa kuvamia kituo cha polisi si tu unahatarisha uhai wa taasisi yetu ya jeshi la polisi, lakini pia unahatarisha uhai wa wananchi wengine ambao hawahusiki na kitendo na lile tukio. Kwa hiyo nimeelekeza jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vishirikiane kikamilifu kuchunguza kwa kina nani alisababisha, nani alihusika, na wale wote ambao watakuwa wamehusika wakamatwe, tuweze kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini la pili, nimewaonya na kuwakumbusha swala zima la kujichukulia sheria mkononi. Kituo cha polisi ndio kituo ambacho kinalinda si tu usalama wa wananchi, lakini pia na usalama wa mali zao. Unapovamia kituo cha polisi, maana yake unahatarisha usalama wa watu wengine, kwa sababu kwenye jeshi la polisi ndiko ambako tunapambana na majambazi, majambazi wenye silaha, majambazi wanatumia kila aina ya mbinu ya kupambana na kuharibu maisha ya wananchi. Kwa hiyo na jeshi la polisi lazima lijizatiti kuhakikisha linakuwa na vyombo na zana za kisasa za kukabiliana na watu ambao wanaweza kuhatarisha usalama wa mkoa wetu na wilaya yetu. Kwa hiyo tayari nimeshaelekeza jeshi la polisi kuhakikisha wanasakwa, wanakamatwa, wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria wale wote ambao wamechangia na kusababisha matatizo ambayo tumeyapata. Na la mwisho, leo nimetoka pale, nimemwelekeza DC na RPC na OCD kwenda kwenye kata ya Mganza kuhakikisha kile kituo cha polisi tunaanzisha kituo kingine ili wale wote wahalifu ambao walishiriki uonevu ule, walishiriki uharibifu ule, wasizani sasa jeshi la polisi alipo Mganza wakaanza kufanya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kufanya ujambazi na kupoteza mali za watu ambao wanastahili kulindwa.
Kwa hiyo tayari jeshi la polisi limeenda pale, tumeweka jeshi la polisi kwa muda, kuna section tumepeleka pale, lakini kwa maana ya kuweka utaratibu wa kudumu tunatafuta jengo lingine ambalo ndio tutaweka kwa kituo cha polisi mpaka pale tutakapojenga kituo kingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.